Ndolezi Petro kuambatana na viongozi kutoka jimbo la Ilala na wengine kutoka mkoani, tumekuja leo soko la Karume ambao ni maeneo ya wafanyabiashara. Kwa kweli hali ni mbaya sana, hali ni mbaya sana. Tumefika, tumezunguka kwa maeneo ya jasiriamali mbalimbali, akina mama ntilie, wafanyabiashara wa mazao ya chakula. Tumekuta mazingira yao ni mabovu na ni machafu, hayafai kwa kufanyia biashara, ni hatarishi kwa afya za watu. Na changamoto kuu na kero kubwa walizotueleza, wametueleza kwamba afadhali hata tumekuja kipindi hiki mvua haijanyesha, tungekuja mvua imenyesha tungepata tabu hata ya kuingia ndani. Kero zao kubwa kwenye maji taka, moja, hawana mitaro ya kusafirisha maji ambayo ni taka. Mbili, wala jasiriamali kama ntilie hawana maeneo maalum ya kumwaga maji yao, wanayamwaga maeneo kwa kutapakaa kiasi kwamba tunahatarisha afya za watu. Lakini tatu, kuna changamoto kubwa hapa Karume ya uzoaji wa taka ngumu, na mtaona hapa tulipo tumeposimama ndio eneo la dampo wanapokuja kumwaga taka ngumu. Na tumeongea na wajasiriamali wa maeneo haya, vibanda hivi jirani, wao wanasema kero kubwa hapa, wanapata harufu kali, mvua zikinyesha taka hizi zinapelekea funza kuwa wengi, wanaenda hadi maeneo yao ya kufanya biashara. Kuna kina dada, kina mama hapa wajasiriamali wanauza vinywaji, inafikia hatua watu wanataka kununua wanashindwa kununua kwa sababu funza anakuwa ametapakaa. Wito wetu wa chama cha ACT Wazalendo, tunaitaka manispaa ya halmashauri ya wilaya ya Ilala kuhakikisha inakuja kushughulika na kero hizi za wananchi. Na sisi majawabu yetu kama sisi ACT Wazalendo, endapo wananchi mnaotusikiliza mkatuamini na mkatupa tuongoze nchi na tuiongoze manispaa ya Ilala, tutafanya yafuatayo. Moja ni kujenga miundombinu safi na bora ya kuhakikisha wajasiriamali wote wanaofanya kazi ya akina mama ntilie wale wanapata maeneo yao maalum ya kumwaga maji yao taka. Tatu, kuweka miundombinu ya mvua hata ikinyesha kuweza maji yale kuweza kuyasafirisha, na miundombinu itaambatana na sera ya kuvuna maji ya mvua na kuweza kuyatumia tena. Kwa hiyo tutajenga miundombinu ya kuvuna maji ya mvua kwenye soko la Karume ili endelee kufanya shughuli ya uzalishaji mali mwingine, yatumike kwa ajili ya matumizi mengine. Na jambo lingine la nne kwenye swala la taka ngumu ni kuunda mazingira ya rejeleshi, yani zile taka ngumu kuzirejelea, inaitwa recycling, kufanya recycling za taka ngumu, kuweka madustbin, kuweka vifaa vya kukusanya taka ngumu maalum kwenye masoko, kuhakikisha masoko yetu yanakuwa wazi, kwa sababu sisi ACT Wazalendo tunaamini katika afya za watu, na ndio maana tukaja na sera na kauli mbiu tunaosema taifa la wote kwa maslahi ya wote. Hii inaambatana na kuimarisha afya za watu. Tunaamini katika kuimarisha afya za watu, maana yake moja kwa moja unakwenda kuimarisha uchumi wako. Watu watakuwa na afya bora, watakuwa na uwezo wa kukimbizana kufanya shughuli zao za kiuchumi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.